Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2022. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na ushauri wa wanasiasa wa ODM kumpata mgombea ugavana kaunti ya Kilifi. Heka heka siasani, huku mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akibashiri kuhusu Azimio la Umoja. Mauaji ya shabiki shakiki wa timu ya kitaifa Harambee Stars Isaac Juma, na baadaye uvumbuzi mpya wa kielektroniki kwenye chuo kikuu cha Kwame Nkrumah. Tuanze na taarifa kwenye ulingo wa siasa ambapo viongozi na wanasiasa wa ODM kwenye kaunti ya Kilifi wanazidi kushauriana ili kumpata mgombea ugavana kwenye kaunti hiyo. Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi kutamatisha awamu yake ya pili kwenye jimbo hilo. Waziri msaidizi wa ugatuzi Julius Ng'oro, spika wa bunge la kaunti Jimmy Kaindi, naibu gavana Saburi na balozi wa Kenya nchini Tanzania Dan Kazungu watahusishwa. Caxton Musyoka na taarifa zaidi.
Wanasiasa wanaopanga kuwania ugavana katika kaunti ya Kilifi kupitia chama cha ODM wanaendeleza mashauriano ya kuungana kutafuta mgombeaji mmoja atakayemrithi Bwana Amason Kingi katika uchaguzi ifikapo Agosti mwaka huu. Chini ya fugufugu la Azimio la Mageuzi, wanasiasa hao wamesema lengo lao ni kutafuta mgombeaji ambaye wanahakika atafanikiwa kushinda uchaguzini na asiye na doa la kimaadili machoni pa umma. Kundi hili linajumuisha waziri msaidizi wa ugatuzi Bwana Gideon Mung'aro, spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Bwana Jimmy Kahindi, naibu gavana Saburi na balozi wa Kenya nchini Tanzania Bwana Dan Kazungu, ambao wote ni wa chama cha ODM. Mwanzilishi wa Azimio la Ugatuzi la Mageuzi Bwana Saburi alikuwa na haya ya kusema, huku nikinukuu: "Tunaangalia jinsi tunaweza kushirikiana ili mmoja wetu aweze kuibuka atakayepeperusha bendera hiyo. Hakuna masuala ya kupigana chenga hapa, kwani sisi wote tunaaminiana na kuheshimiana." Saburi alisema kuwa wanaangalia pia uzoefu wa mgombeaji na masuala ya uongozi. Aliongeza kuwa muungano huo unatarajia kuwajumuisha pia wanasiasa wa vyama vingine wanaotaka kuwania ugavana Kilifi ili kuona iwapo wataweza kuunga mkono mgombeaji mmoja. Kufikia sasa, Bwana Baha Nguma anayepanga kuwania ugavana kupitia chama cha KADU Asili ameashiria nia ya kujiunga na mashirikiano hayo. Kwa mujibu wa mwanzilishi huyu Bwana Saburi, hatua hiyo hata hivyo inalenga kuwatenga viongozi ambao maadili yao yanatiliwa shaka, hasa kuhusiana na sakata za ufisadi. Nikiripotia kilele cha habari za Wito FM kutoka hapa kaunti ya Kilifi, jina langu ni Caxton Musyoka.
Tukiachana na hayo, tuiangazie kauli ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuikashifu vikali Azimio la Umoja siku chache baada ya kujiondoa kwa chama cha naibu rais William Ruto UDA. Baada ya Eda Situma kuangazia taarifa hii, hii ndiyo ripoti yake.
Mbunge wa Gatundu Kusini Bwana Moses Kuria amekashifu vikali Azimio la Umoja na kutabiri marudio yake ya mwisho. Akiongea kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, mbunge huyu anayezidi kupata nafuu alidai kuwa harakati hii ni wazo baya linaloongozwa na watu wabaya na kwa nia mbaya. Kauli yake ilikuja kama mshangao kwa watu wengi tangu kujiondoa kwake kutoka kwa naibu wa rais William Ruto. Ilibahatisha ya kwamba wataungana mikono na kinara wa ODM Raila Odinga katika Azimio la Umoja. Raila anaonekana kuzidi kupoteza mshiko kwenye eneo la Mlima Kenya, ambapo kiongozi mwingine ambaye ni sauti ya eneo hili William Kabogo, ambaye alikuwa amedokeza kumuunga mkono, hivi karibuni ametangaza kwamba anahisi kuwa salama mikononi mwa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, ambaye pia ameahidi kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Eda Situma.
Shukran Eda Situma. Biwi la simanzi limetanda kwenye eneo la Mumias Magharibi kwenye kaunti ya Kakamega baada ya kumpoteza aliyekuwa shabiki shakiki wa timu ya kitaifa ya Harambee Stars Isaac Juma. Mauaji haya yanazuka siku chache baada ya mzozo wa shamba uliomhusisha mwenda zake na wananchi waliomtishia maisha. Agustin Neto na taarifa zaidi.
Shabiki sugu wa Harambee Stars na AFC Leopards Isaac Juma auliwa na watu wasiojulikana katika makazi yake yaliyoko Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega. Inasemekana kwamba kitendo hiki kimetokea kutokana na mzozo wa kutaka kunyang'anywa ardhi yake iliyoko Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, kama ilivyotuelezea familia yake Isaac Juma. Juma mwenye miaka 58 inasemekana kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kutokana na vitisho alivyovipokea kutoka kwa watu waliokuwa na nia ya kumnyang'anya kipande chake cha ardhi. Kamanda wa polisi wa Mumias Magharibi alithibitisha kisa hiki na kueleza kwamba uchunguzi unaendelea kufichua waliotekeleza kitendo hiki. Maafisa wa polisi waliweza kumnasa mshukiwa mmoja atakayedadisiwa kufuatia kisa hicho. Agustin Neto, kilele cha habari za Wito.
Mola ailaze roho yake Isaac Juma mahali pema peponi. Kwenye habari za kimataifa ni kwamba wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kwame Nkrumah wakishirikiana na wale wa Cape Coast nchini Ghana wamedhihirisha ujuzi wao baada ya kuzindua mashine zenye akili bandia zinazobainika kama roboti. Mashine hizi zina umaarufu wa kuwalisha walemavu. Kagia Don Bosco anaarifu zaidi.
Binadamu humsaidia mwenzake kwa njia ayami. Kuna wale hufaana kwa kifedha, nguo, vyakula na kadhalika. Wengine huona ni vyema kusaidiana kupitia ujuzi wao waliobarikiwa katika sekta mbalimbali. Kati ya wasaidizi walio na ujuzi ni wanafunzi. Basi kikundi cha wanafunzi nchini Ghana wameweza kuunda roboti iliyo na uwezo wa kulisha waja wasio na mikono. Roboti hii iliyo na teknolojia ya akili bandia ama ukipenda artificial intelligence imekuwa kama zawadi kwa walemavu. Mtambo huu kwa sasa umetumiwa kwa siku 6 tangu uzinduzi wake. Uzinduzi wa roboti hiyo uliofanywa wiki iliyopita mnamo tarehe 21 Ijumaa. Wasomi hao wa chuo kikuu cha Kwame Nkrumah wakishirikiana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Cape Coast walifanya juu chini ili kuleta uvumbuzi huo wa roboti. Wanafunzi walikuwa na ari ya kuzindua roboti yao. Hivyo ina maana walitumia hata ngoje zao binafsi ili kufanisi katika uvumbuzi wao. Wanaomba serikali kuwasaidia kifedha kwa maana wako tayari kuendeleza uvumbuzi wao. Nsi walio walemavu ndio walengwa mahususi. Walemavu wasio na mikono kwa sasa wanaweza kushtaki njaa bila kikwamizo chochote. Uvumbuzi huu umeleta faraja kwa wananchi wa Ghana. Hongera kwa wasomi hao kwa usaidizi wao. Ni mimi mwanahabari wako Don Bosco Kagia Kemata nikiripotia Wito FM.
Michezoni, tuanze na ligi kuu ya soka humu nchini Kenya, Premier League, ambapo matumaini ya Gor Mahia kutwaa ubingwa yanazidi kudidimia. Jana mabingwa hao wa zamani walikipata cha mtema kuni baada ya kufungwa magoli 3-0 na Posta Rangers. Kufuatia matokeo hayo, Gor Mahia wanasalia katika nafasi ya 5 kwa alama 27. Posta Rangers wamepanda hadi nafasi ya 6 kwa alama 25. Hadi sasa timu ya Kakamega Homeboyz anaongoza kwenye ligi hiyo kwa alama 33. Kariobangi Sharks ni ya pili kwa alama 28 na baadaye Nairobi City Stars inashikilia nafasi ya 3 kwa alama 20.
Kwingineko, rais wa soka Afrika CAF Patrice Motsepe anataka waandalizi wa michuano ya kombe la taifa bingwani barani Afrika AFCON kutoa ripoti ya kilichosababisha kifo cha mashabiki wanane katika uwanja wa Olembe mjini Yaounde kwenye taifa la Cameroon. Michuano la kombe la taifa bingwa barani Afrika almaarufu AFCON itachukua likizo ya siku 2 na baadaye kuendelea siku ya Jumamosi katika hatua ya robo fainali. Baada ya taarifa za kispoti, tunahitimisha kilele cha habari za Wito awamu ya saa 3 usiku. Tufuate mitandaoni kwenye wavuti www.witomedia.co.ke. Vilevile utatupata kwenye mtandao wa YouTube at Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Jumuika naye Queen Esther kesho kwa taarifa zaidi. Alamsiki.